SHABIKI wa MAMELODI lakini Simba ambaye tulikuwa naye jana, tutamsikia leo kiufundi kwa namna gani ambavyo ameutazama mchezo na namna gani ambao Young Africans waliwashinda MAMELODI mpaka kulazimisha suluhu hii.
Kwanza cha kushukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama. Lakini pia niwapongeze wapinzani Yanga, wamecheza vizuri sana. Kwa sababu toka jana nilizungumza kwamba wakija na pressure ya kutaka kuwaonesha timu upinzani watadondokea pua, lakini walichokifanya wameheshimu ukubwa wa MAMELODI, wameheshimu pia mchezo. Yanga leo walichopoteza ni kutengeneza nafasi. Clear chance Yanga walitengeneza moja tu ambayo alikuwa amepata MZIZE, wakashindwa kutumia. Lakini ukiangalia ball yote possessions, MAMELODI tumeongoza kila kitu. Umeona? Nilijua maneno yote jana yale, mara ho, mara pale, mara ho shangazi yake, mara hivi. Nikajua leo watatuonyesha kitu cha ajabu. Lakini ndio kwanza clear chance wametengeneza moja, wakati jana wenzao walitengeneza clear chance karibia 4 mzima.
Kwa unataka kusema kwamba leo hii Young Africans walikuwa vibaya kulinganisha na namna ambavyo Simba amecheza jana?
Yeah, of course.
Yeah, una uhakika
Unamaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha kwamba ya MZIZE.
kwamba clear chance ni moja? Clear chance ni moja.
Ya MZIZE kuna nyingine?
Nyingine ukuiona pale mbele.
Hamna mzee, kuna clear chance, kuna chance afu kuna clear chance.
Ukiangalia mpira. Sasa ukiangalia mpira ulikuwa unalewa.
Clear chance tunamaanisha ni ile chance ya wazi ambayo mtu anamface goalkeeper.
Alikuwa analewa. Clear chance ni moja tu.
Umeelewa?
Sawa. Young Africans wamewakosa baadhi ya wachezaji muhimu sana, Pacome yao na wachezaji wengine ambao wamekosekana.
Zaidi ya mbili. Kwani aseme moja? Hajaangalia mpira alikuwa analewa huyu. Au shabiki wa MAMELODI wa kupandikizwa.
Unadhani hii kama wangekuwepo Young Africans walikuwa na nafasi ya kupata ushindi?
Anajielewa kweli huyu.
Kama narejelea tu jana nilizungumza hivi, ukiwa na timu ya wachezaji watatu kutegemea wakupe matokeo, ukakutana na timu ya wachezaji 10 wanakupa matokeo, huwezi kupata matokeo.
Lakini kama unapokutana na mchezaji mmoja unayetegemea kupe matokeo, akifeli amefeli.
Sasa ona leo kilichotokea, wanamlaumu nani?
Umeelewa?
Wanasema Pacome hakuwepo, Aucho hayupo, hayupo nani?
Hatuna cha kumlaumu sisi. Hatuna cha kumlaumu.
Nani?
Kwenye soka hamna kitu kama hichi, umeelewa?
Yanga imecheza vizuri kuliko mchezaji yoyote aliyekuwemo ndani.
Unamhoji huyu kweli anajua mpira?
Acha ushamba, acha ushamba.
Yaani kwenye soka vitu kama hivi havipo, umeelewa?
Tuulize kweli huyu
Yanga
Wewe uelewi.
anajua mpira huyu?
walitakiwa wajue hivi, wanatakiwa wajue hivi, Yanga walikuja na
Acha ushamba.
Anajua mpira.
wachezaji 25, umeelewa?
Lete maiki huku.
Na wachezaji wote ni
Huu mpira hujui.
Ushamba huyu.
kikosi hiki cha kwanza,
Unapoteza muda. Huyu
Mshamba.
umeelewa?
alicheza jana.
Yaani inamaanisha kwamba yule anayepata nafasi kuanza kucheza, ina maana kocha akamwamini, umeelewa?
Hana mpira huyu. Hajui mpira.
Sio kama wamecheza vibaya, wamecheza vizuri, umeelewa? Wamecheza vizuri mpira, wamecheza vizuri sana, umeelewa?
Na ndio maana tulikupiga tano wewe.
Lakini kilichokuwa na utofauti ni kwamba utulivu wa mchezaji mmoja mmoja ulikosekana. Kwa mfano, Zozo angekuwepo leo, Zizu yule, Yanga wangepata matokeo. Kwa sababu gani? Yule ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua kitu, ana vitu ambavyo wachezaji wengine hawana, ana uwezo binafsi. Sasa unapokuwa na wachezaji wachache kwenye timu yako wenye uwezo binafsi, alafu siku wakiwa sabu, ina maana timu itakosa matokeo. Ndo kama leo, hata jana nilizungumza, umeelewa? Kama Simba hivyo pia, chama mbovu, Simba ipate matokeo. Kwa hiyo hii viongozi wanatakiwa waliangalie kwa jicho la tatu, wajaribu kutafuta wachezaji ambao uchezaji wao ni takriban ya yule Zouzoua, hata zaidi ya pale Zouzoua, ili siku ikija kutokea huyu hayupo, wawe na mbadala wa kuweza kucheza kuonesha kiwango sawa na kile kilichotokea.
Sawa, mimi nikushukuru sana. SHABIKI wa
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.